Pole.
Hey. Oh, ni aduthi.
Ni waki.
Kati wa ngari. Nduthi yume rĩ?
Oh, ĩikĩtio nginya kũrĩa. Na rĩu ũrĩa athire kũrĩa.
Ni aduthi. Oh.
Ya matanga, ya mazishi. Eh?
One, two, sound check, sound check. Mnanisikia poa? Kama uko live, hebu niambie kama sauti iko sawa. Kama uko live, niambie sauti kama iko sawa. If you are watching live, make sure you tell me if the sound is so clear. DJ Kevin, unanisikia vizuri brother? DJ Kevin, can you hear me? Hello. Hey, Kevin, unanisikia? Nĩkĩ mweka? Nĩ mwahĩtia? Nĩ mwĩhia? Na nĩkĩ mũrakiona? Nĩ mohoro tũrĩ. Nĩ mohoro. No mohoro.
Kũrĩa kĩanda ndũrore na ũthiĩ wone kĩbunda kĩu kwanja nĩ gĩeka Nginya ngari ĩyo.
Eh? Oi. Eh? Eh.
Ĩ, haha njũke ngĩre. Ah, ndĩ ha. Ah, rĩu kuma hau.
Mtazamaji wetu wa DMK Favoured, tuko hapa Kirangare hapa kwa Michael, kwa barabara ya Western Bypass ukielekea upande wa Karura, ambapo mtu mmoja ameweza, mwanabodaboda mmoja ameweza kugongwa akiwa katika upande wake akielekea katika barabara ya kwenda upande wa Karura.
Na alikuwa amebeba jamaa mwingine mmoja na ameweza kugongwa. Huyu mwenye alikuwa amebebwa ameweza kupelekwa hospitalini, lakini yule mwenye alikuwa anaendesha pikipiki pale ameweza kuaga dunia pale pale, na mwenye aliweza kumgonga pale ako hapa na gari yake bado iko hapa, lakini maafisa wa polisi wameweza kufika katika sehemu hii ili kuchukua hatua kwa mambo yote ambayo inafanyika katika sehemu hii. Ukiangalia vizuri katika upande huu wangu wa mkono wa kushoto, utaona kwamba watu wameweza kujaa hapa wengi kabisa kukuja kushuhudia yale mambo ambayo yanafanyika katika sehemu hii, na imekuwa ya kwamba huyu mwenye ameweza kumgonga ama mwenye gari ndogo ambalo limeweza kufanya hii kazi yote ama kuweza kumgonga huyu jamaa, inasemekana kwamba huyu jamaa ni kama alikuwa anaendesha gari lake kwa mwendo wa kasi kabisa pale, na pia kutokana ama kulingana na pia yale mambo ambayo tumeweza kupata katika sehemu hii, kuna ile chupa ambayo imeweza kupatikana katika sehemu hii ambayo iko na pombe ndani, ambapo inasemekana kwamba huyu jamaa ni kama pia yeye alikuwa amelewa pale, na kwa hivyo hata akifanya hii kitu alikuwa anafanya under alcohol influence. Na jambo hili watu wa bodaboda wameweza kulikashifu kabisa na kusema kwamba sio vile ambavyo inafaa, kwa sababu hakuna vile unaweza kuendesha gari ukiwa mlevi na umeweka gari kwenye barabara pale. Kwa hivyo watu wa bodaboda pia wameweza kufika hapa ili waweze ama waweze kupata pia kujua ya kwamba ni mbona jamaa huyu akaweza kuchukua hatua ya kukunywa pombe na kuingia kwenye barabara na kuweza kufanya vile ameweza kufanya pale. Kwa hivyo nasi DMK Favoured TV tukiwa katika sehemu hii ya Wangige kwa barabara ya Western Bypass, tukiwa tunawaletea habari ya mambo ambayo yanafanyika hapa. Endelea kutufuatilia kwa sababu tunaendelea kuwaletea mambo ambayo yanafanyika kila wakati na kila saa. Usikae mbali, tutakuwa tunawaletea habari zaidi vile mambo imeweza kufanyika, na tupatane pale YouTube pia ambapo tutakuwa tunawaletea habari zote ya mambo yote ambayo imefanyika katika sehemu hii. Wacha tuwaelekeze katika sehemu ile nyingine ili mkapate kujua zaidi yale ambayo yako katika sehemu hii. Nikiripoti nikiwa katika sehemu hii ya Wangige hapa karibu na Kichinjio, ni DMK Favoured.
DMK live.
Kidogo tu.
Oh, umekuja peleka kwa hiyo mtandao.
Ni sawa.
Huko nyuma kuna wengine.
Yule mwenye alikuwa na gari.
Ule tunafaa tumgonge na tumchome. Hiyo si fair.
Mtazamaji wetu hapa, mkiangalia upande wangu wa nyuma kidogo, upande huu wa nyuma utaona ya kwamba kuna watu ambao wameweza kujaa katika sehemu ile, na yule ambaye ameweza kuzingirwa pale nyuma ni yule mwenye alikuwa na ile gari ambayo iliweza kumgonga jamaa wa bodaboda hapa, na imemgonga ikaweza kumtambaliza ama kumuua pale, na kwa hivyo wameweza kumzingira ili waweze kujua sababu Sam kujua ili kujua ile mambo ni kwa nini aliweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo na sisi hapa hivi tuko ili tuweze kujua ile mambo ambayo inaendelea hapa. Kwa hivyo kwa muda ambao sio mrefu vile tutaweza kuwapatia habari yote na vile imeweza kutendeka pale. Kwa hivyo usikae mbali sana na hii TV yetu ya DMK Favoured TV. Asanteni sana.
Nenda nitangaze bana.
Aleta kwa makofi wewe. Wachaji lete.
Mwenye anataka kupiga kuja apige sasa.
Koi.
Mimi nawasaidia. Unajua sina shida. Sasa hii watu wanachukua kamera, akikufa mwenye amepiga atachukua sasa. Tulieni tu, sisi tuko na yeye.
Najua leo jioni mnamwachilia Eriko. Tuko tumekaa hivi tumesikia amemuua.
Wacheni, pisheni.
Chukue, ndio huyu ni muuaji. Huyu ni muuaji. Muuaji.
Okay. We, oi. Okay. Sasa. Sasa tina ngori.
Oi, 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 oi. Kidogo, kidogo. Kidogo, kidogo. Niki? Nĩkĩ ũranjũria? Nĩkĩ ũranjũria? Niĩ ndĩramũrĩka kũrĩa, nĩkĩ ũranjũria? Niĩ mũrĩkĩte kũrĩa, nĩkĩ ũranjũria?
Ni dari taxi driver.
Ndakĩona ndeka atĩ mani.
Ni mimi nimeongea. Ona venye kumejaa mbogi.
Namũrĩkĩte kũrĩa.
Ona venye mbogi imejaa hapa alafu unasema
Endelea shughuli yako.
Reke ndute wĩra wakwa mani.
Endelea na shughuli yako.
We tambo tiga nani Danieli. Ona kũrĩa mũrĩkĩte? Ona kũrĩa marĩkĩte? Tambo tiga nani. Tiga nani.
Kamera ũrĩa tũngĩona.
Dani tiga nani, ndakwĩra tiga nani.
Ũyũ wĩra wake.
Eh? Danieli, nĩũgũtiga nani? Nĩũgũtiga nani? Nĩũgũtiga nani Danieli?
Wĩra wake.
Nĩwethera, nĩũgũtiga nani?
Mũrĩkana kũrĩa ũguo ngari cia
Nĩngũmũrĩkĩte, nĩũgũtiga nani? We, tiga nani? Usiulizane swali wewe.
Ruta wĩra waku baba, ruta wĩra waku.
Tutikoranie kĩũria, niĩ mũtiũranie kĩũria Danieli. Sumbuane na wewe. Samu! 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 Toka.
Bana ũkũgambĩrĩra kĩrĩa.
Anyita, itanya mwana.
Moe moe. Kanyamũ gaka nĩ funny.
Nĩgetha eke waganu athũkie wĩra wa andũ.
Ĩĩ, ũcio Daniel nĩwe ndĩrenda.
Eni. Uza. Uza. Yeah. Escape. Mtazamaji, kuna watu ambao labda naona ya kwamba wameweza kuingia wakati kama huu. Watu wengine wameweza kuingia wakati kama huu hawajui chenye kinaendelea hapa Kirangare kwa Michael Kichinjio. Kuna jamaa mmoja ameweza kufariki baada ya kugongwa na gari pale, gari ndogo ambayo iko katika sehemu ile pale, na amegongwa kutoka upande wa nyuma, na alikuwa amebeba jamaa mwingine mmoja, lakini huyo mwenye amekuwa amebeba hakufariki pale, amechukuliwa na kupelekwa katika hospitalini pale. Na mwenye aliweza kuuawa already, maafisa wa polisi wameweza kufika hapa na wameweza kumchukua na wamempeleka katika chumba cha kuhifadhi maiti, na vile vile pia yule ambaye aliweza kutenda hichi kitendo, ambaye aliweza kumgonga pale, ameweza kuchukuliwa na maafisa wa polisi baada ya watu ambao walikuwa wamejawa na machungu zaidi pale kuweza kumzingira wakitaka kujua ni kwa nini akafanya jambo kama hilo, kwa sababu inasemekana kwamba huyu jamaa ambaye aliweza kufanya jambo hili alikuwa analifanya pia akiwa mlevi pale, na sio vyema kulingana na sheria, pia sio vizuri mtu kukunywa pombe na kuendesha gari kwenye barabara pale. Na kwa hivyo watu wa bodaboda ambao wamejawa na uchungu zaidi wamekuja katika sehemu hii, na pia maafisa wa polisi wako katika sehemu hii wakitaka kujua vile mambo ilivyo katika sehemu ile, pia katika hali ya uchunguzi. Na vile vile ningependa tu mmoja wetu ambaye ako hapa aweze kutuzungumzia, atuambie vile mambo iliweza kutendeka kwa ground hapo. Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Uncle Sam. Kwa majina naitwa Uncle Sam. Na hapa tumesimama.
Kuja tu hapa tuone hizi magari zisikuumize pale.
Na hapa tumesimama ni barabara kuu ya kutoka Kikuyu kuelekea Ruaka, na ambapo kumefanyika ajali kubwa yenye imesababisha kifo ya mtu mmoja na kumwacha mwingine hali mahututi.
Na hii ajali iliweza kutendeka saa ngapi?
Mwendo ya saa 1, saa 1:30 hapo hivyo.
Na kulingana na vile labda wewe mwenyewe, kwa sababu najua kwamba wewe uliweza kufika hapa mapema, hii ajali iliweza kusababishwa na kwa njia gani?
Jamaa wa nduthi walikuwa wamebebana wakiwa wawili. Walikuwa wametoka side ya Ruaka ya Wangige wakielekea na Gikoni. Gari ikawafuata kutoka nyuma, ikawainua kutoka nyuma, ndio ikawatupa side the other side nje ya Nje ya barabara.
barabara.
Mmoja ameweza kufariki, mwingine hali mahututi lakini amekimbizwa hospitalini.
Na mwenye aliweza kutenda hili jambo hayuko katika sehemu ama ameshachukuliwa tayari?
Maaskari, maafisa wa polisi wamekuja, wamemchukua. Nimeona gari yao imemchukua ikaenda naye polisi kwa King'ero Police Station.
King'ero Police Station. Na wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mwendeshaji bodaboda hapo Wangige.
Oh, unafanya kazi ya bodaboda. Wewe kama mwendeshaji wa bodaboda, nimeona ya kwamba ni mtu wa bodaboda ameweza kugongwa pale. Ni labda ungetaka jambo gani liweza kufanyika kuhusu haya ambayo yameweza kutendeka siku ya leo?
Mimi jambo ningetaka litendeke ni haki itendeke. Uendeshaji wa magari ukiwa mlevi, hiyo nayo ikome. Juu kama sio pombe, hii ajali ingefanyika.
Kwa hivyo huyu mtu alifanya hicho kitendo akiwa katika chini ya uongozi wa pombe, alikuwa amelewa.
Hiyo ni pombe imemtawala na ndio amefanya hiyo kitu. Juu hata sasa hivi penye alikuwa amekaa hana shughuli zake zimeshika. Hakuna kitu anaona kubwa. Hata wakati watu wana complain hapa ameua, ameua, yeye anaona tu akiwa sober. Kwa nini? Kichwa imeharibika. Pombe ndio imemtawala, pombe ndio imetufikisha hapa.
Asante sana Uncle Sam, nashukuru sana pia katika maoni yako, na pia umefanya kazi mzuri kwa sababu umeweza kufika katika sehemu hii kwa wakati ambao umefaa, na pia Mungu awabariki.
Kitu kingine ningetaka kupea wanabodaboda mawaidha. Sio kila wakati ajali ikifanyika wanafanya shughuli yao na makasiriko. Wengine nilikuwa nasikia wakisema wamuue, wengine wakasema tuchome gari. Hiyo sio suluhisho.
Kweli.
Suluhisho ni haki itendeke, achukuliwe, aende kotini. Hatua yenye inafaa itumike, sio kuchoma gari na kuua mtu, sio haki.
Sio suluhisho.
Kazi ya kuua mtu hiyo ni ya Mungu. Akimaliza shughuli yake hapa duniani, Mungu anamchukua. Lakini wewe hufai kuchukua hatua ya kumuua.
Hata kwa kisheria hufai kuua mtu.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba huwezi tenda jambo mbaya ukitafuta jambo nzuri.
Huwezi fanya kitu mbaya ati ndio ufanye hiyo sio haki unatafuta.
Upate haki.
Huwezi haki itafutangwi na kwa hiyo njia.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana. Na mtazamaji wetu wa DMK Favoured TV, tukiwa katika sehemu hii ya Wangige hapa karibu na kichinjio. Hizo ndizo habari tulizo nazo katika sehemu hii ya kwamba mtu mmoja ameshaaga dunia na ameshachukuliwa pale na maafisa wa polisi, amepelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti. Vile vile yule ambaye alikuwa amebebwa kwenye pikipiki pale amechukuliwa ama aliweza kuchukuliwa pale mapema kwa sababu huyo hakufariki, aliweza kupelekwa kwenye chumba cha matibabu ama hospitalini pale, na sasa hivi maafisa ndio wako katika sehemu hii, na pia wanabodaboda wamejaa katika sehemu hii wengi zaidi, kwa sababu alikuwa ni mmoja wao. Nasi tukiwa katika sehemu hii tunapozidi kuwaletea habari, endelea kushirikiana pamoja nasi kwa sababu tuko hapa kwa sababu yenyu na kwa sababu ya kila mtu. Asanteni sana.
Okay.
Juke. Sawa. Sawa.
Ĩni kwega mũno. Sam. Sam. Sam.
Aini. Rĩu karĩngĩ nĩ ahurũkire ma. Rĩu rĩngĩ nĩ ahurũkire. Matikamĩhithe nduthi ĩyo. Tũtirenda matigathiĩ kũhitha nduthi ĩyo. Wasiende kuficha hiyo pikipiki.
Acha ichukuliwe.
Lazima iwe kwa insurance. Sawa sawa. Yes. Basi. Yule ataitishwa relative wa watu. Yule ataitishwa hata nduru
Matikahithe kĩrĩa.
Sawa sawa. Yes. Mtu asitoe hata nduru. Sawa sawa.
Kidogo kidogo. Nyita. Mtazamaji wetu wa DMK Favoured TV, tuko hapa karibu na kichinjio hapa kwa Michael, na vile vile mnavyotuona hapa, hali hivyo hivyo iko jinsi mnavyotuona. Watu wa bodaboda wawili wameweza kugongwa hadi kufariki na gari ndogo ambayo ilikuwa inatoka katika sehemu ya kule Kikuyu ikielekea upande wa Ruaka, na inasemekana ya kwamba mwenye ameweza kutenda jambo hili ametenda kwa njia moja akiwa ameweza kulewa pale, na vile vile amewagonga kutoka katika sehemu ya nyuma pale, ameweza kuwagonga katika sehemu ya nyuma pale, na hiyo ndio jambo ambalo limefanya watu ambao pia wameweza Kushikwa na ghadhabu ambao wanafanya kazi ya bodaboda kwa sababu ni mtu wao mmoja ambao ameweza kugongwa hapa, na vile vile tutazidi kupata zaidi ya mambo ambayo yanafanyika hapa kutokana na vile yalivyo katika sehemu hii.
Ondokeni tafadhali mti nini? Ondokea. Hatutaki majira ingine.
Panda, panda buda.
Haya, twende.
Twende.
Parada, parada.
Halo.
Halo.
Mtazamaji wetu wa DMK Favoured TV, tuko hapa na tuko na mkubwa wa polisi hapa ambaye ako hapa. Ningependa pia tuweze kuzungumza naye pamoja ili pia aweze kutuambia mambo mawili matatu kulingana na jambo hili ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Wangige. Kumbuka ni Wangige, Western Bypass ukielekea upande wa Ruaka ukitoka sehemu ya Kikuyu, mahali ambapo panajulikana kama kwa Kichinjio ama Hamaiko. Hapo ndipo tulipo saa hizi, na watu wa bodaboda ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja nao pia wanalikashifu hili jambo ambalo limeweza kutendeka katika sehemu hii. Wanasema ya kwamba huwezi kuendesha gari ukiwa mlevi na bado uko na pombe kwenye gari lako. Kwa hivyo wanataka pia hatua kubwa iweze kuchukuliwa pale kwa huyu jamaa ambaye ameweza kufanya hili jambo, kwa sababu ameweza kufanya maisha ya watu wawili sasa hivi yameweza kupotea pale. Kwa hivyo ningependa at least tukuwe na muda kidogo hapa na mkubwa ili tuweze kujua jambo lile lingine ni lipi.
Wagi wa bado yuko hospitali naenda huko sasa. Ha? Wacha ni find out alafu nitakwambia saa hii.
Na joy yake hapo. Hapa tena kusema.
Imekuja.
Mwekelea uso na Hiyo pombe hapo.
Alikuwa na pombe.
Ni si ndio tumwambia ashike mali yake ndio hii.
Ilikuwa kwa gari.
Hii hapa. Alikuwa nayo kwa bagi yake hii. Kwa bagi yake hii. Ngoja, ngoja, ngoja kidogo.
Na tusikizwe man.
Hii pombe yake hii.
Kwa gari.
Sawa. Hii si ndio, hii ni mali yake hii, ilikuwa kwa bagi yake hii. Alikuwa na laptop na simu na hii pombe.
Huyu ndio dereva huyu.
Huyu ndiye dereva. Na unaona venye ako na tumbo kubwa.
Mtazamaji wetu, sasa hivi kidogo tu. Sasa hivi tuko na mkubwa ili aweze kutuzungumzia kidogo, aweze kutuambia vile hali ilivyo. Hapana, wewe ndio uko hapa kwa saizi umeshikilia. Yeah, wewe ndio uko hapa umeshikilia. Kwa hivyo ni vizuri tu pia uweze kuzungumza mambo kidogo ya kwamba hii taarifa ilikufikia kwa njia gani, kwa sababu nimeona umefika hapa.
Tupea tu pole munene uende.
Yeah.
Hiyo nilikuwa kwa ofisi nikapata habari kuna accident hapo
Kichinjio.
Wangige Kichinjio. Tumekuja, unfortunately tumekuta watu wawili wamekufa, wengine wala waumiza wamekimbizwa hospitali. Yes.
Kwa hivyo kuna wale ambao wameweza kuumizwa tena, apart from wenye wamekufa, kuna wenye wameumizwa.
Wamepelekwa hospitali.
Na kwa jambo hili ungependa kuzungumza ama kusema jambo lipi kulingana na mambo ya barabara, kwa sababu naona ya kwamba nyinyi ni watu ambao mnadili na mambo ya barabara pia mnazifahamu.
Hiyo ni kusema watu wawe careful kwa barabara. Especially barabara watu saa ingine huzoea na kwenda na opposite direction, wakitokea hapa Gikoni huwa wanafuata hii barabara vibaya. Wanafuata wrong side. Kwa hivyo naomba tu watu wa boda wa avoid hiyo kwenda opposite direction na traffic.
Okay. Na pia nimeweza kuona ya kwamba kwa sababu nasikia watu wanalalamika ya kwamba kuna dereva ambaye alikuwa na ile gari alikuwa mlevi pale na pia alikuwa ameshika pombe pale.
Hiyo sasa ndio uchunguzi imeanza.
Okay.
Nimeona picha hiyo kwa hiyo bag, lakini uchunguzi inaendelea.
Iko chini ya uchunguzi.
Yes.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa DMk Favoured TV, umeweza kusikia ya kwamba yale yote ambayo yameweza kutendeka mahali hapa, watu wawili wa bodaboda wameweza kupoteza maisha yao, na vile vile pia kuna semekana ya kwamba kuna watu kadhaa ambao pia wameweza kuumia pale, lakini wako chini ya matibabu pale, na vile vile yule ambaye aliweza kutenda hili jambo aliweza kuchukuliwa pale na ameweza kuondolewa katika sehemu hii, na pia gari na pikipiki ambazo ziliweza kufanya ama kuhusika katika ajali hii pia zimeweza kuchukuliwa vile mnaona nyuma yangu pale. Na zaidi ya yote, afisa wa polisi wanasema ya kwamba watu wawe makini sana kwenye barabara. Unapoenda kwenye barabara kuwa makini sana. Ikiwa wewe ni mwendeshaji wa bodaboda, ikiwa wewe ni mtu mwenye gari, kuwa makini sana, kwa sababu maisha ya yule mwingine yana maana zaidi kuliko hata hicho ambacho umekibeba pale. Kumbuka ya kwamba gari ni chuma, ni chuma tu, pikipiki ni chuma tu, na mwili wako hauwezi ukabadilishwa na chuma pale. Na sisi kama DMk Favoured TV tunapowaletea habari kutoka Wangige hapa kwa Michael Kichinjio, tuna make sure ya kwamba tunawaahidi na kuambia kwamba kila mtu anapoendesha gari, pikipiki kwa barabara, make sure uko safe, kwa sababu tunakuhitaji kesho. Nashukuru sana tukiripoti tukiwa katika sehemu hii ya Wangige kwa Michael Kichinjio, ni DMk Favoured TV.
Halo.
Oka, Muriko hiyo. Kuna mtu angependa kuzungumza? Kwa hivyo wewe naona unaweza tuzungumzia kidogo, tuambie. Nani atatuongelesha kidogo atuambie vile mambo ilienda pale? Uri kwaragia.
Kidogo waririe.
Oh. Sawa sawa. Wacha tuweze tukamalizia hapo kwa sababu ya muda pia, na tuwe na wakati mwema.
Inshallah.
Wamekataa kuongea.